Familia. Sasa nafasi yako kaka yetu Mrisho Mpoto, tunajua wewe ni jasiri, umeweza mambo mengi, uje ushukuru hapa ili sisi tuweze kumalizia ratiba zilizobaki. Karibu Mrisho Mpoto, hapo hapo jitahidi ushukuru.
Asalamu alaikum. Nimehemewa napoona umati huu umekuja kwa ajili ya kumsindikiza mume wangu, mke wangu, nahemewa. Nawashukuru kama nilivyoambiwa, niwashukuru. Nawashukuru majirani, nawashukuru wasanii wenzangu wengi nimewaona, nawashukuru taasisi, nashukuru vyombo vya habari, lakini nawashukuru mashehe, viongozi wa dini na wafanyakazi wenzangu wote. Ndugu zangu, msiba huu kwangu ni mzito kwelikweli. Nilikuwa napitia kwenye mitandao nikakapata nguvu wakati nimewaeleza kwenye mitandao kuhusiana na safari ya mke wangu, nikakutana na jumbe mbalimbali zinasema, haya, msanii wa misiba kwa ajili ya kufariji wenzake ajifariji mwenyewe. Sasa yeye kila msiba yupo anawatia moyo wenzake. Sasa nenda ukajitie moyo na chama chako cha Mapinduzi. Ni uzito, lakini kubwa kuliko yote ambalo limenifanya niutoe mfano huu ni watu walikuwa wanamtukana mke wangu. Baada ya kunitukana mimi, kumtukana mke wangu. Narudia tena, Mariam Bi Ali nilimsifia akiwa hai kwamba lahazizi wangu kidani cha huba aliyeshona kwa heba nyongo mkaliaini wangu. Nilisema maneno haya akiwa hai na anayasema akiwa hayupo. Sitaacha kuyasema kila nitakapoambiwa nielezee kuhusu mke wangu. Alikuwa zaidi ya mke, alikuwa rafiki yangu, na kuna somo kubwa nimejifunza kupitia yeye. Mimi nimejaliwa kuwa na watoto wawili kama ambavyo mmeelewa. Mmoja anaitwa Yasin Mrisho Mpoto, huyu amekaa hapa. Huyu ni rafiki na kipenzi cha mama yake. Hawa ni watu wa dini. Sisi wengine tulikuwa tunaishi kiulimwengu kidogo, tuna imani lakini tunaishi kiulimwengu kidogo. Lakini alimwandaa mtoto wake Yasini kuwa mtu wa dini. Yasini, kumbe mama yako alikuwa anakuandaa kwa sababu yale ambayo mimi nisingeweza kuandaa. Shika dini mtoto wangu. Naweza nikakosa nafasi ya kuyasema kwa sababu ulikuwa rafiki sana wa mama kuliko mimi sasa. Alikuwa anakuambia kuhusu Mungu, shika dini. Lakini mtoto wetu wa kiume Manju huyu alikuwa upande wangu, dini sio sana. Lakini bado narudia Manju, kitu pekee kitakachoweza kukusaidia kama walivyosema marafiki zetu ni upendo. Hao watu wamekuja hapa sio kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu wanahisi nimetoa mchango kwenye jamii hii. Hakuna sababu nyingine yoyote. Leo ni siku ya kazi, lakini watu wote wamekuja hapa, makampuni, kwa watu binafsi, kwa sababu ya love, upendo. Ndugu zangu, ili niwe na amani, naomba niwaambie kuhusu mke wangu. Mimi kesho tulikuwa tunazindua dira ya taifa pale Dodoma, lakini safari hii kila nikitaka kwenda inaniwa ngumu kidogo. Nimebadilisha tiketi yangu ya kwenda Dodoma mara mbili. Jana mke wangu akanipigia simu juzi, mume wangu na nimezidiwa kidogo naumwa, njoo nichukue hapa airport. Kuna hadithi hapa ya kujifunza ndugu zangu. Mungu yupo.
Kuishi tunapoweza kuishi, tutukane, tudharau, lakini naomba muondoke kwamba Mungu yupo na anatenda. Hilo ndio la msingi ambalo naweza nikawaachia siku ya leo. Nikamchukua tukaenda hospitali ya Temeke tukapata matibabu. Tukarudi saa 7 usiku wazima buheri kabisa wa afya, tukalala. Jambo la kushangaza, mke wangu akawa amewasha Qur'ani yake kwenye simu, akachukua masafu yake akaweka kitandani. Tukaogopa kidogo, sasa leo siku inakuwa siku ya tofauti. Akanambia naomba niitie shehe wangu. Sisi tuna shehe wetu, nafikiri anatuombeaga dua kwenye familia. Shehe wapi? Shehe Islam. Nikasema kuna nini, mbona mzima, mbona presha hii unao miaka yote? Akanambia mpigie shehe aje, anatoka Mlandizi huyu. Nikampigia tukamkosa. Huyu bwana shehe wetu ndio shehe wetu wa familia sisi. Tunapotaka kumwomba Mungu basi huwa tunamuita anatuongoza shehe wetu huyu. Shehe tukamkosa kwenye simu. Mke wangu akanambia mara ya mwisho kuniogesha lini? Ala. Kukuogesha? Haya basi tufanye kuoga pamoja, ilikuwa lini? Nikasema kama miaka 15 hivi tulikuwa tunaoga pamoja. Akanambia naomba uniogeshe leo. Tunataniana. Nyinyi watu ambao mna familia mnafahamu mke na mume wanapotaniana. Mpaka sasa mkiingia kule ndani kwenye lile jakuzi la kuogelea, yale maji sijayamwaga. Nikajaza maji nikaanza kumuogesha mke wangu. Akanambia mume wangu leo naomba ukilala unikumbatie. Lakini narudi nikiwa nimechoka mara nyingi. Tunalala hivi, familia mnapoishi muda mrefu mnajua kwa mazoea. Tukakumbatiana sana, tukapitiwa na usingizi wa ajabu sana. Saa 12 akaniamsha, akaniambia ulimpigia shehe? Nikamwambia nilimpigia, anakuja. Akaniambia basi kwa sababu tumelala wagonjwa, hebu twende hapo zahanati tukaangalie hali imekuwaje ya pressure. Yeye anaumwa pressure, ana tatizo la pressure miaka mingi. Tukaenda zahanati ya Kijichi, akapata matibabu, akakaa anachezea simu yake. Shehe anapiga simu, nimefika niko getini. Nikamwambia sawa tunakuja. Akaniambia a, mwambie aje. Nikamwambia sasa yuko nyumbani na hospitali hii hapa, twende. Anasema mwite aje hapa. Nikampigia shehe nikamwambia njoo. Sasa wakati huo mimi nasinzia kidogo. Akaniambia sasa mume wangu cha kufanya nenda kwenye gari kapumzike kidogo. Niende kwenye gari nikapumzike, kapumzike. Nikatoka nikaenda kwenye gari. Nikalaza siti ya gari yake. Angalieni maajabu ya Mungu. Gari nayo ya kwangu na yeye ya kwake. Tumiagi gari yake. Nikaenda kulaza siti zote za Alphard yake. Hilo hapo. Nikazilaza kama kitanda nikalala. Dakika mbili nikapitiwa na usingizi mzito. Sheikh afika amesimama mlangoni. Mke wangu anasema naomba niende msalani nikajiandae kwa ajili ya kufanya dua na shehe wangu. Hakurudi kutoka msalani. Akaanguka huko huko chooni. Daktari kumcheki amesema moyo umesimama ghafla, amefariki. Lakini sentensi iliyoniumiza ni kwamba aliuliza katikati ya mazungumzo yetu kabla kuniambia nikalale kwenye gari, hivi mume wangu una uhakika tutarudi nyumbani leo? Hii sentensi inatesa kweli kweli. Lakini nikapata faraja kutoka kwa viongozi wa dini toka jana usiku. Nawaambia ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ananishuhudia. Sijawahi kuwa na wakati mgumu kama kipindi hiki. Viongozi wa dini wamenifariji wakasema hii ni ibada, kilia utaharibu ibada. Kwa hiyo hapa najizuia ili nisije nikaharibu ibada ya mke wangu. Watanzania, marafiki zangu mliokuja kumsindikiza mke wangu, kwa kuna ombi niliwaomba, naomba niwaambieni, kama hamjaoa muoe, Mungu awajalie mpate wake wazuri. Lakini nataka niwaambie, nampenda, nampenda, nampenda mke wangu Mariam binti Ali. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa naomba viongozi wetu wa dini na wale kamati ya mwili tunaomba mjiandae.
Tunaomba mwili sasa utoke nje kwa ajili ya taratibu zingine. Wakati huu naendelea kutambua uwepo wa ndugu yangu Mpoki, amefika hapa, ameungana nasi. Mpoki, karibu. Tambua uwepo pia.
Kweli pole sana ndugu yangu Mrisho Mpoto, pole sana watoto wangu. Hapa ni nyumbani, nimekuwa nikija hapa miaka mingi sana sana kabla hata ya hapa na makazi yako mengine mbalimbali. Kwa kweli tumeshtishwa sana na jambo hili, na kwa uwezo wake Mola tumefanikiwa kuwepo hapa kumsindikiza shemeji yetu. Mungu akupe nguvu na wewe na familia. Pole sana my brother.
Ndugu zangu, habari za mchana. Naongea kitu kimoja au viwili. Kuna watu kwenye maisha haya duniani wanakuwa sababu ya maisha ya watu wengine. Msechu nisingekuwepo leo hii kama asingekuwepo Mpoto. Nimefanya kazi na Mpoto muda mrefu sana. Yeye ndo alionyesha njia ya kufanya kazi na taasisi za serikali. Asingekuwa Mpoto nisingekuwa hapa. Lakini kwa muda wote ambao nimefanya kazi na Mpoto sikuwahi kumuona mke wa Mpoto. Nimejitahidi sana, sikuwahi na sikuwahi kufika hapa Kijichi. Leo wakati nakuja kwenye msiba nimesikia watangazaji leo tena wanazungumza kwamba mke wa Mpoto alikuwa ni mtu wa dini sana, alikuwa anasoma Qur'ani sana. Nikajiuliza sana kwa nini sikupata nafasi ya kumjua, ingawa tumefanya biashara nyingi na unazijua. Nimeumia sana blaza. Lakini namna ambavyo umesaidia wengi kwenye shughuli zako, wasanii umefanya nao kazi na watu wamepata maisha wanaendelea mbele, namna ambavyo ulikuwa unajitoa muda wako, unapata nafasi, na maana kulikuwa na mtu nyuma ambaye anakupa ruksa ya kufanya hivyo, ambaye ni mama yetu ameondoka. Kwa niaba ya wasanii wote ambao tunafanya kazi na Mpoto, watu wa bendi, wapigaji, watu wote, watu wa magari, usafiri, sijui tukaenda kwenye mashow, manini, mikesha, dereva wangu Peter yule nani, kidaya mdogo. Kwa niaba ya wasanii wote wa Mpoto wapiga bendi, tunakupa pole sana kamkubwa, na tuko pamoja. Mungu amlaze mahala pema peponi mama yetu mpendwa. Asante.
Asante. Tumie nafasi hii sasa kumwalika mwakilishi ambaye yeye atawakilisha wachungaji wote Tanzania, lakini pia upande wa pili amekuwa ni mtu wa karibu, amefanya kazi na Mrisho Mpoto kwa miaka mingi kwenye tasnia hii. Naomba sasa Masanja, kwa niaba ya wachungaji wote, na kwamba uje walau dakika moja useme neno, walau dakika moja kwa ajili ya kuwakilisha pia wachungaji wote bila kujali ukabila, dini, kwa sababu sote ni sisi ni wamoja. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwanza nichukue nafasi kumpa pole kakaangu mkubwa na familia kwa ujumla, na naomba tu nisome mstari mmoja kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 14 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa siku zake zimeamuriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Natamani tulioko hapa tuelewe kwamba maisha tunayoishi duniani yana mpaka umewekwa ambao hakuna mtu anaweza kuvuka huo mpaka. Lakini pia neno la Mungu linasema duniani sisi ni wapitaji. Wakati wote tunaposhiriki kwenye matukio haya tuwe tunajikumbusha kwamba sisi ni wapitaji. Leo tumekuja kushuhudia safari ya mwisho ya mama yetu, lakini iko siku itakuwa ni mimi au wewe, na hakuna mtu anayetamani kutangulia. Maana ya mtu anayeenda hospitalini leo ni hataki kufa. Mambo ya kutaka kupona ni vitu vya ziada, hataki kufa kwa sababu asipoenda kutibiwa atakufa, na hatutaki kufa mapema. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ishu ya msingi ni hii, kama duniani sisi ni wapitaji, tumejipangaje na maisha ya baada ya duniani? Umejipangaje mtu wa Mungu unayenisikiliza hapo, baada ya maisha haya kuishi? Wako wasanii hapa kutoka kwenye tasnia mbalimbali huko. Maswali ya msingi, mmejiandaaje na maisha baada ya hapa? Ni hatari sana, kwa sababu najua mbinguni tutajuana. Ukisoma kwenye Biblia nasema kuna tajiri alikufa akiwa motoni, akaangalia upande wa pili, anamuona Ibrahimu na Lazaro kifuani pake. Kwa hiyo tutajuana. Inauma sana kumuona msanii anaingia motoni baada ya maisha ya hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama muitikii, nasema Bwana Yesu apewe sifa. Na kawaida vitu vinavyowahusu hamuitikii. Mmejipangaje na maisha baada ya hapa? Sisi makanisani tunawakumbusha watu, According to scripture kwamba duniani tunapita, lakini ukiacha mambo ya kanisani hadi mtaani, kwenye nyimbo za mtaani bado kuna watu wanatukumbusha. Kuna lijamaa limepiga songi moja, dunia tunapita kila kitu kitaba saba mapangano. Hamuijui hata hiyo, ujue kwamba we ni mpitaji. Kwa hiyo tuko hapa ili tukumbuke ya kwamba maisha ya hapa tunapita, iko siku tunaenda kutoa hesabu ya maisha tuliyoishi hapa, tumejipangaje? Kama kuna mtu anataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, niko nimekaa pale. Chukua namba mapema, mtu wa Mungu. Usije ukakaa motoni ukaanza kutuita majina, oh, nisaidie kuniletea msaada huku. Imeandikwa kuna shimo kubwa kati ya watenda dhambi na watu waliomheshimu Mungu. Hakuna wa huku kwenda upande huu wala wa upande huu kwenda upande huu. Sasa niwaulize wasanii, mko hapa mnaishi maisha mazuri, mnapush gari kali, nyumba kali, umejipangaje baada ya kufa mwana wa Mungu? Kwa hiyo kwa maneno haya machache, kila mmoja atafakari. Wewe Muislamu, waza umenyoka vipi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umejipangaje naye? Wewe uliookoka umejipangaje na huyo Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Alafu siku ya mwisho utatoa hesabu. Sisi tunahuzunika sana kaka mkubwa, wewe umekuwa baraka kwenye maisha ya watu wengi. Nakumbuka miaka hiyo ambayo hata mtu anifahamu, tulikuwa tunafanya mazoezi ya kuigiza pale na Kinondoni kwenye, na ukanifundisha igizo moja, yale maneno hadi leo yanakaa kichwani. Kuna igizo moja uliniandikia script, uzuri wa nyumba, fungua mlango ingia ndani. Nalikumbuka sana ile kaka. Leo tunahuzunika, lakini uwe na faraja. Biblia inasema hakuna jaribu linalozidi kiwango cha imani yako. Hata katika hili Mungu atakuonekania. Mungu awabariki sana. Shalom shalom.
Asante Mchungaji Masanja, naomba nimwite mzee wangu Ahmed Ulotu. Hakuna jambo linakwenda sambamba basi na kuwakumbuka wazee. Mzee Chilo amekuwa ni msanii mkongwe muda mrefu, pengine Mrisho Mpoto anakuja kwenye tasnia amekuona leo, useme chochote, walau akisikia hata neno lako mtu mzima anaweza kupata faraja. Sogea hapa Ahmed Ulotu, sogea hapa. Baada hapo Zamaradi Mketema kwa ajili ya wanawake wote, tunaomba ujiandae Zamaradi. Baada ya hapo kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, kiongozi wangu Binda, jiandae. Wakimaliza tunaingia kwenye itifaki za viongozi wetu wakuu, na baada ya hapo tuangalie utaratibu wa kuwa na mwili kwa ajili ya kuja hapa. Karibu.
Mimi ni nasaha kwa baba yangu hapa. Kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu amekupa fursa ya kuwa na mkeo kwa miaka hiyo mpaka mkazaa watoto. Na pia zile siku za mwisho alizokuwa anataka awe karibu na wewe, kama ulivyoeleza, unataka umuogeshe, uwe naye karibu, uende naye hospitali na kadhalika. Zile zilikuwa dalili kwamba yeye yale anayaona kwa mtu wa kawaida hayaoni. Kwake ilikuwa ni furaha kwamba anakwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wewe mshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekupa muda wote huo wa kuishi naye mtu mwema kama huyo na kupatia watoto. Na pia ile iwe ni kumbusho kwako wewe na kwetu sote kwamba hii dunia tunapita tu. Tunapita tu. Kwa vyovyote tunavyofanya, kwa nafasi yote tutakayokuwa nayo, hakuna mwenye tunahitaji exemption ya kuto kufariki. Hapana, tutakufa tu. Utakachomfanyia marehemu kama tulivyoelezwa hapa na mashehe, utakapoona kuna sehemu yoyote kuna ujenzi wowote wa kheri, ikiwa ni hospitali, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni shule, ikiwa ni kisima, unaweza kufanya hivyo kwa ajili yake yeye na thawabu zitamfikia. Fanya hayo. Na pia kama ulikuwa umeteleza kidogo, umetoka katika mstari, rudi katika mstari. Rudi katika mstari, kumbuka mama zako alikuwa hivyo hivyo na akaondoka. Kwa ina maana sisi wote muda wote tunaondoka, lakini tuwe na zawadi. Na zawadi kubwa ni kufanya amali ya Mwenyezi Mungu. Asalamu alaykum.
Asante mzee wangu Zamaradi, haraka haraka, Zamaradi, haraka haraka. Baada ya Zamaradi Mketema, Binda kiongozi wa Chama cha Mapinduzi jiandae. Baada ya hapo tuingie kwenye itifaki ya kumaliza na viongozi wetu wakuu ili tuweze kupata ruhusa sasa ya kuleta mwili nje kwa ajili ya kuswaliwa. Zamaradi, karibu sana.
Asalamu alaikum. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa pole. Pole sana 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 sana. Sisi kidini yetu ya Kiislamu wanasema hakuna msiba mzito kama wa mwenza.
Unapofiwa na mke au unapofiwa na mume ni msiba mzito sana. Kwa hiyo nafahamu maumivu yako, lakini wanasema kazi ya Mungu haina makosa. Lakini huu ni ukumbusho kwetu sisi tuliobaki. Yeye amemaliza safari yake, lakini sisi sasa ni nafasi ya kurekebisha pale ambapo tunaona tunaenda tofauti. Kwa hiyo nikupe pole, lakini vile hakuna jaribu kubwa. Kila jaribu Mungu anajua imani yako, ndio maana amekupatia hili jaribu. Nikuombee Mungu akupe nguvu, lakini awape familia faraja, mtoto ampe faraja na wote mpate faraja. Mungu awabariki.
Asante Zamaradi. Kiongozi Binda, tunaomba uje haraka haraka.